Mtazamaji, ni awamu ya pili tena ya kuangazia Kiswahili, lugha ya mama na baba, lugha yetu asili, lugha rasmi na kadhalika. Maanake wanasema kwamba kila anayehangaikia lugha hii hakosi chochote cha kutia mfukoni. Na ni awamu nyingine ambapo tumejiunga na wanafunzi wengine tofauti, lakini walimu ni wale wale tu, jinsi ambavyo tulikuwa katika kipindi cha kwanza. Labda utaanza kwa jina lako, nawe pia utaje jina lako na ni unatoka katika shule gani?
Asante. Kwa majina ni Franklin Oyangi kutoka shule ya upili ya Emanda Secondary kidato cha 4.
Nami kwa majina ni Nancy Kajirwa kutoka shule ya upili ya Emanda.
Nancy, labda maandalizi yapi ambayo sasa hivi walimu wameweka kuhakikisha kwamba angalau mnafanikisha, bila shaka mnafuzu somo hili la Kiswahili katika shuleni?
Walimu wameweka mikakati kama vile katika siku ya Ijumaa pale ambapo wanafunzi wanaelekezwa kutumia lugha ya Kiswahili.
Darasani? Je, labda kwa kuzungumza ukipaza sauti, darasani labda ni nini kinafanyika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba angalau mnafaulu sana kwenye somo hili?
Wanafunzi sana sana hutumia lugha ya Kiswahili ili kumfanya mwenzako aelewe kile unachosema. Maanake kuna wengine wana ugumu katika lugha ya Kizungu, hawaelewi sana mambo ya Kizungu. Sasa unapotumia lugha ya Kiswahili wengi wanaelewa zaidi.
Nawe labda kwa upande wako unafikiri kwamba ni nini ambacho mnafanya sasa hivi kuhakikisha kwamba labda zile grade ambazo mnapata katika somo hili zinakuwa za juu?
Asante sana. Katika shule yetu tumeweza kuweka mikakati kabambe zaidi. Katika gwaride Jumaa, siku ya Ijumaa ni nadra sana kumpata yote akiongea katika lugha ya Kimombo. Lugha inayotambulika katika siku ya Ijumaa ni Kiswahili. Alafu pia madarasani siku ya Jumaa na Alhamisi, baada ya mankuli yale ya mchana, wanafunzi wanaweza kupata zile dakika 30 kupitia na kudurusu kazi yao ya Kiswahili na kujuzana katika Kiswahili. Jambo ambalo linafanya grade za Kiswahili zinainuliwa zaidi.
Usinidanganye na mwalimu yuko hapa.
Anashuhudia.
Naam, sasa walimu, tuje katika swala hili la changamoto ambazo zinakumba Kiswahili, na mwanzo tulikuwa tushaitaja moja, ile inahusiana na vitabu ambavyo vya fasihi andishi kuhusu tu masuala mbalimbali ilivyokuwa nimewasimulia pale na mkatoa ufafanuzi uliokwenda skuli.
Naam.
Tukija sasa katika lugha ya Sheng, ama wenyewe wanasema lugha ya Sheng, japo wengine wanashikilia kwamba Sheng si lugha, ila Sheng ni lahaja, wengine wanasema ni sajili. Sielewi wewe unaifahamu vipi lugha ya Sheng?
Lugha ya Sheng nitasema hasa tunapoangazia tunaweka katika mojawapo ya vijilugha ambavyo vinakuwa vyenyewe kwa sababu ya haja ya vijana. Hasa vijana wanataka kuwatenga watu wengine, na kwa sababu hiyo unakuta kwamba wanajaribu sana kujikita katika hizi lugha, ambapo unakuta kwamba hata hiyo Sheng si kwamba ni Sheng moja, kuna visheng vingi kutegemea maeneo na kanda mbalimbali. Lakini hasa tunawahusisha kwa kuwaulizia maswali katika isimu jamii, tuone kama kwamba wataweza kutambua kwamba hii ni lugha ya vijana, ni lugha ya maeneo fulani, kwa sababu tu ya kukidhi haja ya mawasiliano. Kwa hivyo inakuwa changamoto kwa Kiswahili, kwa sababu unaporuhusu lugha hiyo kukua na kuwaathiri vijana ama waipende sana, inakuwa kwamba inapiga vita lugha ya Kiswahili, kwa sababu wataikwepa, waone kwamba ili kufurahisha mahirimu wenzao, basi watumie lugha ambayo wanaionea faraja zaidi kuliko Kiswahili. Japo tunaihusisha katika masomo yetu, ni kwa sababu tunataka tu watambue kwamba kweli kuna hiki kijilugha ambacho kinajaribu kuchipuka ni katika isimu jamii. Ukweli ni kwamba katika mawasiliano yao wenyewe tunawahimiza watumie Kiswahili, hasa Kiswahili sanifu cha mawasiliano. Kiswahili kimekumbwa na changamoto nyingi tu. Moja, tulikuwa tumesema swala la vitabu. Pili, nikaelekeza kwamba kuna ukosefu wa utafiti wa kutosha. Watu wengi hawajajihusisha katika utafiti kwa sababu huenda wanachukulia kwamba Kiswahili ni kitu cha kawaida. Lakini naamini kwamba panapokuwa na utafiti kuhusu lugha yote ile, basi tunaweza kutambua mambo ambayo labda yangechangia zaidi kukuza lugha. Kwa mfano, kuna msamiati ambao tunahitaji kupitia utafiti kuuleta ili huo msamiati uende na mabadiliko yanayokuwepo katika jamii. Kama vile kuna mambo ya teknolojia. Hii teknolojia tunahitaji kuwa na msamiati unaoenda na nyakati hizi. Kwa hivyo tukifanya utafiti na tueneze ujumbe huo, basi tutapiga vita changamoto hiyo ya upungufu wa msamiati wa kutosha katika jamii. Tatizo jingine ambalo Kiswahili kinakumbana nayo ni kwamba mtizamo ni hasi.
Watu wengi wanadharau kwa sababu ya jinsi tulivyokuzwa. Tulikuzwa kuamini kwamba mtu anayetumia Kiswahili ni mtu wa hadhi ya chini, kwamba si msomi, kwamba si mtaalamu. Lakini hivyo si kweli. Lugha ni nyenzo tu ya kujieleza. Unaweza kuwa mtu wa kiwango cha juu, almradi unatambua Kiswahili, basi ukakitumia katika kujieleza. Na unapojieleza vizuri kwa lugha hiyo, utawavutia wengi. Kwa hivyo utapiga vita tatizo hilo. Changamoto nyingine ambayo Kiswahili imekumbwa nayo, tulikuwa tumetaja awali kwa kusema kwamba katika muktadha wetu wa shule ni kwamba vipindi vya Kiswahili ni vichache. Ni vichache ilhali stadi zilizopo katika Kiswahili ni nyingi. Mwanzo ukumbuke kwamba tunapotahini katika kidato cha 4 kuna karatasi tatu. Karatasi ya kwanza ni mambo ya insha. Karatasi ya pili ni matumizi ya lugha, ufahamu, ufupisho na isimu jamii. Karatasi ya tatu ni masuala ya fasihi simulizi na fasihi andishi, ambapo kuna riwaya, tamthilia, hadithi fupi na hata ushairi. Na kwa sababu hiyo unakuta kwamba vile vipindi ambapo unatengewa labda vipindi 6 ama 7 kwa juma havitoshi. Mawanda yaliyopo ya kushughulikiwa ni mapana mno. Tungehitaji vipindi zaidi kwa Kiswahili. Isitoshe, kuna tatizo la ukosefu ama uhaba wa walimu wa Kiswahili. Ukienda kwa shule unapata kuna mwalimu mmoja ama wawili tu ili kuwafunza wanafunzi kwa wingi wao. Na hivyo basi inakuwa kwamba yeye anatakiwa kufunza hicho Kiswahili na vile vile labda na somo jingine. Kwa mfano, mie binafsi nawaandaa wanafunzi hawa pia katika historia. Kwa hivyo unapowafunza Kiswahili mara unawafunza historia, basi unakuta kwamba gange hiyo inakuwa ni nzito kwako. Napendekeza kwamba tukiwa na wataalamu wa kutosha, walimu wa kutosha, basi kazi itakuwa inaenda kwa njia iliyo nzuri zaidi.
Naam. Bi Zainab, unafikiri kwamba Sheng inatishia vipi lugha ya Kiswahili?
Naam, shukran tena. Lugha hii ya Sheng, alivyosema mwenzangu, kumbuka ni lugha ya vijana, hapo kwamba hatuwezi pia tukakashifu vile, kwa sababu ni lugha wanayoitumia wao wenyewe katika masala ya kuwasiliana. Lakini kirejelea katika Kiswahili, lugha hii nitasema kwamba imekuwa ni changamoto katika kuikuza lugha ya Kiswahili, kwa sababu vijana hawa jinsi ambavyo unaambiwa kwamba ni lugha ambayo wameizoea, ni lugha ambayo pengine wanaruhusiwa kuzungumza pale mtaani, wakija shuleni wanataka kusema kwamba ni haki yao pia kuzungumza hiyo Sheng, ambapo kwamba inakuja na kuwaathiri katika masomo yao. Pale shuleni katika Kiswahili utapata wanafanya nini? Wanachanganya lugha ya Sheng pamoja na Kiswahili katika kuzungumza. Wanapoandika insha pia unapata pia wanatumia Sheng katika uandishi wa insha. Kwa hivyo imewaathiri zaidi katika kukuza lugha yao au kule katika kuwa na ubunifu wa kuandika Kiswahili sanifu. Kwa hivyo ni changamoto, Sheng imekuwa changamoto kubwa katika kukuza Kiswahili pale shuleni. Naam.
Wenyewe wanaozungumza wako hapa, naomba tuwahusishe moja kwa moja. Dada, wafikiri Sheng kwa upande wako, ukimsikia mtu akizungumza Sheng, ni nini hasa ambacho labda wewe kama mfia lugha hii ya shirafu ya Kiswahili, nini ukuja akilini na unaweza ukampa ushauri upi?
Mtu anatambua lugha kutoka lugha moja zaidi ya nyingine, yaani ile kujionyesha, yaani anajua lugha zaidi ya moja. Halafu anaendelea kukuza lugha hiyo kutumia maneno anayotamka na kuwaingiza wenzao pia wenzake wanajikuta tena wanaingilia kati na kuongea lugha hiyo, ambapo unapata inaendelea hivyo inaendelea hivyo na inaleta kudidimia kwa lugha.
Aha. Mhm. Kwa upande wako labda je?
Lugha ya Sheng ikishamiri zaidi, Kiswahili hakitakuwa na budi ila kudidimia tu, sababu asilimia kubwa wanaotumia Kiswahili ni vijana, na vijana ndio watakaoendelea na matumizi ya Sheng.
Mhm.
Na hatuwezi sema kwamba ya kina Yahe watatumia Kiswahili sana, sababu wao wengi wanatambua lugha ya mama na maybe Kimombo.
Mhm. Mhm.
Sasa kama vijana wataingilia Sheng, matumizi ya Sheng, basi Kiswahili itakuwa katika hatari kubwa zaidi ya kudidimia.
Mhm. Na tusiwe tunakuingilia, labda wewe ni mmoja wao. Bi Zainab, mustakabali wa Sheng ni upi humu nchini Kenya hasa? Wanasema wenyewe kwamba the future of Sheng katika taifa letu la Kenya labda ni gani?
Mimi wajua pengine wa Gen Z watazungumzia,
Mhm.
lakini nikiangalia Sheng hakituelekezi popote.
Mhm.
Nikirejelea masala ya elimu. Kwa maana mwanzo nilivyosema kwamba ni njia mojawapo inayodidimiza lugha hii ya Kiswahili. Na endapo tutaiendeleza lugha hii ya Sheng, basi ina maana ya kwamba Kiswahili kitadidimia. Naam.
Wajua, tukija katika swala zima kwa hivi sasa utasikia mtu akisema kwamba jinsi ambavyo mwalimu amesema, mwalimu wa somo la Kiingereza utapata ya kwamba anaitwa mwalimu wa English literature, lakini mwalimu wa Kiswahili utasikia wengi wakisema kwamba huyu ni mwalimu wa Kiswahili na ni mwalimu yule yule tu anayefundisha fasihi, isimu jamii, sarufi na vingine vingi ambavyo vimejikita katika lugha ya Kiswahili. Lakini utasikia kwamba ana somo jingine. Kwa mfano wewe Bwana Mulwa umesema kwamba wewe pia ni mwalimu wa somo la historia. Labda kwa upande wako wafikiri Wizara ya Elimu na serikali vinafaa kushirikiana ili kufanya nini?
Nipendekeze kwamba Wizara ya Elimu na Tume ya Kuajiri Walimu waweze kufanya mikakati kabambe kuhakikisha kwamba wanapata senti za kuajiri walimu zaidi, ili tukiwa na walimu wa kutosha, basi itakuwa kwamba mwalimu wa Kiswahili achangamkie nyanja yake, iwe kama taaluma kwamba yeye ni Kiswahili, ni Kiswahili ni yeye, hivi kwamba hata ukienda darasani mwanafunzi haanzi kushangaa kama umekujia hili somo lingine ama mjio wako ni kwa sababu ya Kiswahili. Nilivyosema, mawanda ni mapana sana kwa Kiswahili. Kuna karatasi ambazo ni tatu, masomo mengine yana karatasi mbili pekee. Somo ambalo na karatasi tatu, ilhali mwalimu ni yule mmoja na ana somo jingine zaidi ya Kiswahili, inakuwa changamoto kubwa. Tume ya Kuajiri Walimu, Wizara ya Elimu na serikali yenyewe kwa jumla iwe na ule utambuzi kwamba nafasi ya mwalimu ni kubwa mno katika kumwandaa na kumchonga huyu mwanafunzi awe tayari kwa mitihani ya kitaifa na vile vile mitihani ya maisha. Mitihani ya maisha ni pamoja na kwamba alielekezwa vipi, kwa kiwango kipi. Mwalimu akiwa na kazi nyingi, basi huenda hata zamia ndani, na anapokosa kuzamia ndani, tatizo ni kwamba wanafunzi wanatoka kule labda hawajaiva vilivyo. Nichukulie kama labda unaandaa mahamri, iwapo utaweka mahamri katika moto ambao unavuvia vuvia, basi utakuta kwamba mahamri yako huenda yasiwe yaliyoiva inavyotakiwa, anayeyala hatafurahia. Vivyo hivyo kwa huyu mwanafunzi, tusimwandae tu kupita mtihani, bali tumwandae kwa maisha. Na ndio sababu tunasema kwamba palipo na Sheng lazima tuonyeshe mwanafunzi kwamba Sheng ina nafasi yake kando na lugha yenyewe ya Kiswahili. Mbona pawe na Kiswahili? Kwa sababu tumesema ni lugha ya taifa. Pili, tunasema kwamba Kiswahili kimekuwa zaidi ya kuwa lugha ya taifa, imekuwa lugha ya kimataifa. Awali ulisema kwamba Kiswahili kimevuka hadi nje ya bara la Afrika. Hivi sasa ukienda Ujapani, ukienda Marekani, ukienda bara Uropa, utapata ni wengi ambao wanataka tu kuzungumza Kiswahili, wengi wanataka wafunzwe Kiswahili, na hata nimewasikia baadhi ya vinanda wakiimba kwa lugha ya Kiswahili kule nje. Unaona kwamba hawa ni watu kule Marekani, lakini wanaimba kwa lugha ya Kiswahili na wanakienzi kabisa Kiswahili hicho. Hata wana furaha ajabu kwamba wamejua lugha nyingine ambayo si ya kwao. Iwapo mgeni atafurahia Kiswahili, seuze sisi wenyeji, basi taifa lina jukumu hapo. Kama walivyofanya jirani zetu wa Tanzania, walitambua kwamba Kiswahili ni nyenzo ya kujenga undugu, umoja, utangamano, basi wakifakamia kabisa. Na kwa sababu hiyo utaona hivi leo ukienda Tanzania hutotambua kwamba huyu mtu ni wa lugha fulani, utamjua ni Mtanzania. Mtanzania ni Mtanzania tu, si wa lugha nyingine. Kidogo Kenya, jina tayari ukisema jina lako mtu anatambua kwa wewe ni wa lugha fulani, wewe ni wa kabila fulani, ambapo inakuwa ni changamoto. Tungefikia kiwango ambapo tumewaelekeza wanafunzi kutambua umuhimu wa Kiswahili tu, wakitumia katika maisha, katika shughuli mbalimbali, wafurahie kusoma magazeti, vitabu, mashairi, kusikiza idhaa mbalimbali za runinga, za redio, kwenye mitandao hiyo ni Kiswahili. Tumeona wenzetu kwenye TikTok ni wachache wanataka mambo ya Kiswahili, wengi wanataka kuonyesha kwamba wanafahamu lugha za kigeni. Lakini kama tungefurahia sana Kiswahili, basi hata nao vile vile tutaona kwenye hiyo mitandao mbalimbali watazidi kufurahia Kiswahili na tutakuwa tunazidi kukieneza.
Na kwa kushikilia usanjari huo huo tu kwamba Kiswahili kinahama barani Afrika kinakwenda kule ng'ambo, labda Bi Zainab, wafikiri kauli hiyo inamaanisha kwamba sasa sisi bila shaka wafia lugha hatuhangaiki lugha hii, ama ina maana gani kwa mtazamo wako?
Naam, shukran. Kwa mtazamo wangu, nitasema kwamba wengi wa Wakenya Hawajaikumbatia lugha hii. Wengi wetu hatuipendi lugha hii, na ndio maana ukasikia kwamba kinahama, Kiswahili kinahama. Ina maana ya kwamba sisi wenyewe wa Kenya hatufurahii hata Kiswahili. Sisi wenyewe wa Kenya hatutaki kuhusishwa na Kiswahili, hatutaki kuzungumza Kiswahili. Ha? Kila mara ukiangazia mwanzo pale, kwa mfano nitasema pale bungeni, ni mara ngapi wamejadili katika Kiswahili? Ona, tukianzia hapo, ina maana ya kwamba unapata Kiswahili kimekandamizwa kila mahali. Ukiangalia pale shuleni, ha? Tukiwa na mikutano yote pale shuleni hujadiliwa katika lugha ya Kimombo. Maana yake nini? Ha? Kwa hivyo sisi wenyewe tumekandamiza lugha hii ya Kiswahili kiasi ambapo kwamba unapata wale ambao ni wale wa ng'ambo wanakienzi zaidi yetu, na ndio maana ya kusema kwamba Kiswahili sasa kinahama kutoka kwetu na kwenda kule, kwa sababu ya jinsi ambavyo sisi wenyewe tunakichukulia Kiswahili, tunaiona kama lugha isiyofaa. Hatutaki kuzungumza, hatujivunii kuwa Waswahili, sijui nitasema kuwa Waswahili, hatujivunii.
Mashiki wakuu wa lugha hii.
Naam.
Aha.
Na ndio maana ya kusema kwamba ni kweli utapata Kiswahili kinahama, na ni kwa sababu hiyo.
Na kinatuachia sasa sisi hasara, maanake sisi ni wachache ambao wanahangaikia.
Kweli. Tena hasara kubwa.
Aha.
Naam.
Naam, Bwana Mulwa, Kiswahili kinaama, kinatuacha, tutafanya vipi?
Naam. Niseme kwamba mtu anapotaka kutawala, jambo la kwanza ili kufikia akili zako anaanza na lugha, kwa sababu lugha ndio nyenzo inayobeba ujumbe.
Naam.
Iwapo sisi wenyewe tutakubali lugha yetu ihame na ituache mfano wa yatima, basi itakuwa kazi nyepesi sana kwa yeyote yule kutoka ughaibuni kuja kwetu na kututawala, kwa sababu atatumia lugha. Hatuna lugha mama, tunatumia sasa lugha ambazo si zetu. Hatuna lugha yenye chimbuko hapa kwetu bara Afrika, tunatumia lugha zilizotoka kwingineko. Basi ataanza kututawala kifikra. Akishakutawala kifikra, basi kiuchumi, kijamii na hata kisiasa itakuwa kazi nyepesi mno kwake kama kanda la usufi. Napendekeza kila mmoja ajivunie lugha ya Kiswahili. Tunapojivunia lugha ya Kiswahili, tumesema mwanzo sisi ni walimu. Walimu tunapojivunia na kuwaonyesha wanafunzi wetu, wanakuwa ni kama mwana uliyembeba mgongoni, anatizama tu kisogo cha nina. Basi wakiiga kutoka kwetu, na kufurahia kusema kwamba watazidi kuenzi lugha hiyo. Tatu, tutambue kwamba ili kuheshimika ulimwenguni lazima tuonyeshe kwamba tuna lugha yetu binafsi. Basi hata wageni watajua kwamba huyu ana msimamo, hatetereki, na kwa jinsi hiyo tutaheshimika kote kote. Naam.
Asante sana. Mwanafunzi, wafikiri ni mbinu gani ama serikali pamoja na wewe binafsi unafaa kutumia mbinu gani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unazidi kuimarisha lugha hii ya ashrafu ya Kiswahili kwenye mazungumzo na hata kwenye mtihani?
Naam. Tukianza na katika kiwango cha serikali, ningeweza kuiomba serikali iweze kufadhili katika mipango ya ama ile ya mipango ya utafiti wa kina zaidi kuhusu lugha ya Kiswahili. Ili ningeweza kufanya itaweza kufanya kwamba Kiswahili kitaweza kujulikana zaidi, sababu utakuwa umetafiti. Alafu tena nikikuja katika kiwango cha sisi wenyewe katika matumizi yetu, ningeweza kuwashauri wenye rika yangu na hata walio wakuu kwangu kwamba Kiswahili waweze kukumbatia kama yenye mwalimu wetu aliweza kusema hapa, tujivunie kwa Waswahili, na katika ile lugha ya Sheng kidogo tuiweke kando, tukumbatie Kiswahili, kwani hiyo ndio lugha ambayo inaweza kututambulisha kama sisi kama Waafrika na wana Afrika Mashariki kwa jumla. Yeah.
Na kwa upande wako wafikiri lugha hii ya Kiswahili ina nafasi gani katika maisha yako na taaluma yako kwa jumla?
Lugha ya Kiswahili ina faida kwa vile maana lugha ya Kiswahili ndiye lugha ya taifa. Watu wengi wanaienzi, manake mimi nikiongea kama naeza ongea Kiswahili, wengi wanaelewa Kiswahili. Naeza kuta kuna wale lugha ninayotumia hawaielewi. Hasa ndiposa nitaweza kutumia Kiswahili, ndio waelewe, ndipo waweze kunielewa ni kile ninachosema. Naeza tumia lugha ya Kiswahili kujiwasilisha ama kujieleza.
Je, Bi Zainab, Kiswahili kina tija? Kiswahili kinalipa na kuvisha ama Kiswahili kinafisha na kutisha?
Jambo la kwanza nitasema kwamba naam. Mwanzo mimi nilivyosema, mimi ni malenga mchanga, na ndio nimeanzia katika nyanja hii ya umalenga, na katika kipindi cha miaka miwili hivi Kiswahili kimenipa.
Kwa sababu nimekuwa nikiandika mashairi na kuyauza katika shule tofauti tofauti kwa ajili ya tamasha za muziki na drama, na imekuwa ikilipa. Pili, nitasema Kiswahili kinalipa. Mimi ni mwalimu, mwalimu wa Kiswahili, ninalipwa mshahara kila mwisho wa mwezi kwa ajili ya kufunza Kiswahili. Kiswahili kinalipa kwa sababu ukiangalia pia wachapishaji wa vitabu. Naam, kuna utapata wanapochapisha vitabu wanajipatia pale, waona. Kiswahili pia nitasema kwamba kinalipa tukirejelea masala ya uigizaji. Wanafunzi wengi ambao bado ni wachanga katika ubunifu wao katika lugha hii ya Kiswahili wanatambulika tu kwa mfano katika tamasha hizi za muziki. Wanapotambulika wanakuja na kugundulika nchini kote. Kisha baadaye tunaona wanafunzi ambao bado ni wachanga wanashiriki katika michezo mbalimbali kama vile runingani, redioni, na katika kupitia njia hii wanafanya nini? Wanapata malipo kupitia katika njia hii. Endapo wanashiriki katika michezo mbalimbali ya uigizaji, kukariri, kufanya nini, au katika hivi vipindi vya watoto, na wanakuja tu kutambulika kupitia katika lugha ya Kiswahili, kwa sababu pale wanaweza kujishirikisha kwa kutumia Kiswahili. Nitasema kwamba pia Kiswahili kinalipa tukirejelea masala ya pale shuleni. Pale shuleni unapata kugundua kwamba wanafunzi wengi, mwanzo nikiangazia shuleni mwetu pale tuna ule ushirika wa wanafunzi katika vilabu mbalimbali kama vile journalism tuko nayo pale shuleni, na unapata kuna wanahabari wana uzoefu wa kuja pale shuleni, na kila mara huyu mwanafunzi anaposhiriki kuna ile motisha anayopewa na wanafurahia zaidi, kwa sababu wanahabari wengi wanakuja pale kwa ajili ya kueneza lugha hii ya Kiswahili. Wakija katika masala ya kuwahimiza wanafunzi na kuwashirikisha, kila mara huwa wanatumia Kiswahili, na wanapotoka pale wengi wao huwa wanapata ile motisha kwamba angalau amefanya hivi, amekuwa kwanza, kwa sababu yule ambaye anazungumza vizuri zaidi tuna ile tuzo anayopewa kwa ajili ya kufanya hivyo. Kwa hivyo katika njia moja au nyingine nitasema kwamba Kiswahili kinalipa. Naam.
Kiswahili kinalipa. Hiyo ni kauli ya Bi Zainab. Bwana Mulwa, je?
Nataka nikubaliane na mwalimu mwenzangu. Kiswahili kina tija, kwa sababu iwapo utakuwa mtafiti na utumie lugha hii, bila shaka utalipwa. Kuna taasisi mbalimbali ambazo zinaenzi Kiswahili, kwa hivyo zinaweza kukupa kukuajiri pale na utalipwa ili wafanyie utafiti. Isitoshe, wanamuziki wengi wametambua kwamba ukitumia lugha inayopatana na watu wengi, basi soko lako linakuwa pana. Ukiimba kwa lugha mama, lugha za kabila fulani, huenda ukapata kwamba soko lako litakuwa finyu, lakini ukiimba kwa Kiswahili, basi una soko pana zaidi. Zaidi ya pale, tumezungumzia mambo ya uchapishaji. Wachapishaji wanapochapisha kwa lugha ambazo zimeenea kwingi, basi wanakuwa na soko pana zaidi. Isitoshe, hata yeyote yule anayechipukia inakuwa kazi nyepesi kwake kutumia Kiswahili kuliko labda lugha za kigeni. Kwa mfano, ukiangalia kwenye runinga, vipindi vya kuchekesha, vipindi vya kitamthilia vinawasilishwa kwa Kiswahili na inakuwa ni kazi nzuri tu. Isitoshe, kuna makala kwenye runinga ambazo zinaelekezwa kwa Kiswahili. Hivi sasa nimetambua kwamba kuna baadhi ya stesheni zetu, idhaa zetu ambazo zinazungumzia masuala kama vile ukulima na wanatumia lugha ya Kiswahili, kwa sababu wakulima wengi si wasomi sana. Ukileta lugha za King'eng'e watatatizika, lakini unapotumia lugha ya Kiswahili unawafikia wengi na watafurahia. Kwa hivyo nafikiri ni mufti kabisa kukubali kuwa Kiswahili kitalipa, kinalipa na kimekuwa kikilipa. Vitabu hivi vyote ambavyo vimechapishwa kwa hii miaka yote kwa Kiswahili, na hakika wengi wamefaidi, si haba. Asante.
Anasema pia anaungana na Bi Zainab kwamba Kiswahili kinalipa, kinavisha, hakifishi wala kutisha. Jamani, ndio hali sasa. Labda tukimalizia malizia, wanafunzi, wito wenu ama wito wako ni upi binafsi kwa wanafunzi wale wengine ambao wanaboronga lugha ashrafu ya Kiswahili?
Ningeweza kuwapa nafasi ili waweze kurekebisha na kuzingatia Kiswahili katika muktadha wake ulio sahihi.
Yeah, wakikumbatie na wajirekebishe tu.
Naam.
Ndio.
Ningependa kuwaambia wazidi waongee Kiswahili, watumie Kiswahili sana, maanake itakuja kuwasaidia mbeleni.
Bi Zainab, unakiona wapi Kiswahili labda baada ya kipindi cha miaka 10 ijayo?
Endapo Wakenya wengi tutaikumbatia lugha hii na pengine kuichukulia katika hadhi ya juu zaidi siku hii ya leo, basi katika siku zijazo, pengine miaka 10 zijazo, nitasema kwamba Kiswahili kitakuwa kimekuwa. Naam, endapo tu naam, kitakuwa kimesonga.
Kitakuwa kimesonga.
Endapo tu tutaikumbatia lugha hii. Na ningemuhimiza kila Mkenya kuikumbatia lugha hii, kujivunia na pia kuiheshimu. Naam.
Bwana Mulwa, je?
Niseme kwamba nikitabiri mbele ni kwamba japo kuna changamoto kwa Kiswahili, lakini kwa jinsi ambavyo tumekishikilia, nina hakika na uyakini wa kipekee kwamba Kiswahili kitazidi kukua, na hasa kwa sababu kwamba ukiangalia maisha hivi leo, Wakenya wengi hawabaki hapa nchini tu, wanagura na kwenda kufanya kazi mataifa ya mbali. Kwa hivyo wanazidi kukisambaza. Wenyeji wenyewe kupitia mitaala yetu, unakuta kwamba wanapewa fursa ya kipekee kusoma vitabu kulihali, na wanaposoma hivi vitabu basi vinakuwa na athari katika akili zao, na kwa sababu hiyo basi watazidi kukumbuka hicho Kiswahili ambacho wamekisoma darasani, shuleni na hata katika mazingira yao ya kule nyumbani. Kwa hivyo Kiswahili kitazidi kukua japo kuna changamoto. Naam.
Shuleni nani wa kulaumiwa wakati Kiswahili kinavunjwa, na katika ngazi ya kitaifa labda nani wa
Nikianza na shuleni, iwapo walimu hawatakuwa makini, basi watapokea lawama hiyo, kwa sababu wao ndio kielelezo. Huenda wanafunzi hawajatambua kwa sababu ya umri wao na nafasi yao, hawajatambua umuhimu wa Kiswahili. Kwa hivyo wakielekezwa vizuri na walimu, basi bila shaka watashika. Kwa hivyo mwalimu awe mstari wa mbele ili asipokee lawama hii. Hata naye mwanafunzi atambue tu umuhimu wa Kiswahili kwa maisha yake, katika kupasi mtihani na hata katika jamii, basi ili asipokee lawama. Kwa hivyo kuna lawama kwa mwalimu, kuna lawama kwa mwanafunzi. Kitaifa nitasema kwamba viongozi wetu hasa wa kisiasa, sababu wao wana ushawishi mkubwa, iwapo wataepuka kutumia Kiswahili sanifu, basi watalaumiwa tena pakubwa kwa kukiangamiza Kiswahili. Nipendekeze kwamba nimeona kwenye bunge kuna mbunge mmoja namtambua, hata ni naibu wa spika. Yeye utamwona kwamba katika seneti, yeye utamwona kwamba kila akisimama akiwa na hoja ni Kiswahili, kila akisimama ni Kiswahili. Ni nadra sana kumpata akizungumza kwa lugha nyinginezo. Basi iwapo viongozi wote wangeiga mfano huo, basi wangeepuka lawama. Lakini viongozi wetu mara nyingi wanahisi kwamba wakiwa kwenye mikutano kwao manyumbani, wanataka kutumia lugha mama, lugha za kienyeji. Wanafikiri kwamba hivyo ndipo wananasa Wakenya wengi, ama kwamba watajinasibisha nao kwamba ni watu wao, bila kutambua kwamba wanabomoa utaifa. Isitoshe, kitaifa tunaweza kuwalaumu hawa viongozi wa kisiasa kwa sababu wanataka kutumia lugha za kigeni kwenye mikutano ya hadhara, kwenye warsha, kwenye mihadhara wanapoalikwa, ilhali tayari kila mmoja anaelewa Kiswahili. Mbona tuanze kutumia lugha nyinginezo? Kwa hivyo nitawalaumu hawa viongozi wanaokwepa kutumia Kiswahili. Nataka niwapendekezee kwamba watambue umuhimu wa Kiswahili, kwamba ni nyenzo ya kujenga umoja wa kitaifa, ni nyenzo ya kupata Wakenya wote wachangie kukua kwa taifa lao ama taifa letu. Kwa hivyo sote tuchangie. Shukrani mwelekezi.
Bi Zainab, tukimalizia labda maneno yako ya mwisho kwa yule ambaye anahangaikia lugha hii ashrafu ya Kiswahili na yule ambaye anaibomoa bomoa kwa maana ya kuboronga ni upi?
Kwangu mimi nilivyosema ni kumuhimiza kila Mkenya au kila mmoja katika kuienzi lugha hii. Tuwe na bidii ya kupitisha mawasiliano yetu kutumia lugha ya Kiswahili. Tujivunie kutumia lugha ya Kiswahili. Na pia alivyosema mwenzangu, wajua kulaumiwa ni yule ambaye pengine hajatia juhudi zozote katika kuboresha lugha hii. Pale shuleni mwalimu, mwanafunzi pia anaweza kalaumiwa. Nchini pia nitawahimiza Wakenya wote, hasa wanasiasa. Naam, wajaribu kadri ya uwezo wao katika kuienzi lugha hii ya Kiswahili. Pale bungeni pia wajitahidi kuzungumza katika Kiswahili. Tuna wakereketwa wa lugha, nao pia wanafaa kuja Huku kwetu na kutambua wale ambao wanakuwa katika lugha hii na angalau pia kutupa motisha, kutuingiza katika mambo ambayo wanafanya ili nasi pia tuelewe. Twafaa kushirikishwa. Wajua wengine hapa pengine tuna ile hali ya kuelewa zaidi kama mimi nilivyosema, malenga mchanga, lakini sasa wakati mwingine nashindwa hata nikiandika mashairi napeleka wapi, kwa sababu sina mwelekeo, sijui. Wale ambao ni wakereketwa wanaelewa, unapata wao jinsi tulivyosema Kiswahili kinalipa, wanaiangalia sehemu ya kupata tija tu basi. Hawataki kuangalia huku chini kwa sababu wao pia wanazeeka. Je, ni akina nani ambao wataachwa huku nyuma wa kukuza lugha hii endapo hawataki kutuelimisha nasi pia? Na hapa nitawazungumzia wakereketwa, mfano wale ambao wanaongoza vipindi vya Kiswahili. Wanafaa pia sisi kutushirikisha. Wanakuja huku chini na kujaribu kupata wale ambao wanakuwa katika lugha hii, wale ambao ni wachanga kama sisi ni akina nani. Alafu pia angalau wanatusaidia, ona. Wengine wetu ndio tuna ile hali ya kutaka kuieneza lugha hii, lakini hatujui vipi. Ona. Naam.
Maana yangu ya mwisho labda ni gani jinsi hii? Bismillahi, nasema mbele ya umma, nasema sitaki dukuduku, nawatakia uzima wa mchana. Jamani, tuenzi Kiswahili. Umetosheka ndugu?
Jamani. Endelea.
Nimekomea hapo,
Shairi nzuri kweli. Kumbe wewe pia ni mghani wa mashairi.
nimetunga tu papa hapa.
Naam.
Naam.
Ubunifu muhimu sana. Asante sana mtazamaji. Bila shaka kipindi kimefana zaidi siku ya leo ya maadhimisho ya Kiswahili tarehe 7 mwezi Julai mwaka 2024, na ni siku ambayo itasalia kwenye kumbukumbu, ni siku ambayo itasalia kwenye swala la kisalua tu kwa jumla, kwamba siku hii bila shaka wakereketwa mbalimbali wa lugha hii ashrafu ya Kiswahili waliungana pamoja katika runinga ya Jabali kwa ajili ya kudadavua, kwa ajili ya kuangazia mengi zaidi kuhusu lugha hii ashrafu ya Kiswahili. Na ni fahari iliyoje kuwa na Bwana Mulwa studioni, kuwa na Bi Zainab pamoja na wanafunzi ambao wamekuja ili kufanikisha swala hili zima la makuzi ya Kiswahili. Kwa niaba ya shirika hili la Jabali Sauti Africa Media KE, tunakutakia maadhimisho mema ya siku ya Kiswahili duniani. Kiswahili kitukuzwe na wala kisije kikafukuzwa.
Tamu ndio.